Sawa. Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Nimesikia vile wavijana wanaongea. Wavijana wanaongea tena wanaongea vizuri sana. We are in democracy na uko na right ya kusupport mahali unataka.
Yes, songa songa.
Ukiona Ruto ndiye ako sawa na pande yako, sukuma yeye kabisa. Ukiona Ruto ni mbaya vile mimi ni mimi, hata ufanye nini, mimi hiyo Ruto mimi nachukia.
Kabisa.
Umejua mimi nashangaa na huyu ndugu yangu Mkisii, mimi nimeshangaa na yeye sana.
Wako huku, wako huku.
Kama saa hii tumebaki na one week, watoto wanarudi shule, na ukiangalia hao watu ni majority ni wazazi. Kama kitu ya kuweka kwa nyumba ndiyo hakuna, ile ya kulipa school fee itapatikana, na bado uko hapa unasema ati Raila nini bwana, hati unasema Ruto milele.
Songa kanyo.
Hata mama yako amekasirika na wewe mahali yako huko nyumbani. Sababu gani? Saa hii leo ni tarehe 25. Huko Nairobi mama alikuwa anaangalia, ameangalia M-Pesa mpaka saa 12, bado anaangalia. Wewe bado unasema, ukikuja hapa bado unasema ati Ruto, Ruto.
Wewe nyamaza hapo. Enda uze uji.
Nimesikia ndugu yangu kutoka Nyanza, Kisii Island anasema bei ya mafuta iko chini. Kwani kuna mafuta watu walipata hapa Kisii? Tuende tuchote mafuta huko. Hati kama unapinga Ruto uende Uganda. Wewe enda Uganda kwanza ndiye tukufuate. Wewe pack your things and go to Uganda Republic huko. Kenya ni yetu na sisi ndiye majority. Lazima tumwambie Ruto. Mimi nashangaa bwana, wewe uko na kama mimi ikifika mwezi wa pili naingia 30. Sasa unanilazimisha ni support mtu ako na 8 years. Iwezekani bwana, iwezekani, iwezekani. Mahali imefika lazima enough is enough.
Enough is enough.
Kama niliona Sudi ati amegraduate, Sudi amegraduate, Sudi amegraduate. Yaani Sudi saa hii ni daktari. Sudi amefanya certificate. Nashangaa sana na Kenya. Ati Rusudi pia anaweza mwambia Morara ati Morara is a joker. Mimi sitaki wewe, Subaru ni yako bwana. We kama unaogopa, hiyo ndio the reason why mulu ya mwenzake anakuja hapa anapiga mulu ya mwenzake. Ndio anaogopa Subaru. Mimi nashangaa na Bantus. Kwani walilaniwa? Huyu ni Bantu, hiyo ni Abagusi, Western Bantu. Yeye anasema anatembea Wesi na anatembea Bantus wanaweza ongea lugha moja. All of Bantus wali come from Congo Forest.
Mwambie.
Unakuja kusupport mtu alitoka South Sudan. Kwani umelaniwa? Kama sisi ndiye tulitoka South Sudan, all of Nilots. Kuja na hiyo swali yako.
Mimi swali langu kwa huyu ni hii. Anasema sisi Bantu tumelaaniwa. Na hilo mumesimama urais mara tano mumeshindwa. Sisi tulisimama mara moja. Kati ya mtu wa tano na moja nani amelaaniwa?
Ameongea vizuri sana. Sasa saa hii ndiye alikuwa ana support Ruto. Kwani unasahau Ruto ni Nilot? Unasahau Moi alikuwa Nilot? Hata Raila ndiye nasema bwana, government ya Nilots kuanzia hii ya Ruto. Kama sisi ni River Lake Nilot na Ruto ni Raila Nilot, na tumechoka na yeye, tulitoka na yeye South Sudan na sasa tumechoka na yeye, na wewe umetoka Congo unamsupport, umelaniwa.
Songa kanyo, kanyo, kanyo.
Kama sisi ndio tunatoka na yeye kwa tumbo moja, bwana ya Island Nilot, River Lake Nilot na Plain Nilot alikuwa mwanaume ngapi? Moja. Na River Lake Nilot wa Jaluo ndiye alikuwa mama mkuu, first wife.
Mkubwa.
Alafu Island Nilot, alafu plain Nilot kama Turkana Masai. Na sisi ndio tumeshachoka na huyu plain Island Nilot. Tunasema ana rule vibaya. Sasa all the way from Congo, we ukuje utusaidie kuweka amani kwa nyumba yetu. We ndiye bado unataka huyu jamaa rule.
Ametoka wapi?
Na anatoka all the way from Congo. Yeye hataki hapa kuja kuleta amani hapa Kenya.
Kongo.
Bwana, enough is enough. Wale mabrothers wetu kutoka Luoland, mimi najua kuna mtu anaumia hapo sana. Mimi nikiongea, bwana, hata Joseph aliuzwa na mandugu zake, lakini at long last yeye ndiye aliokoa mandugu zake. Mimi nataka kumwambia wazee wako na 50 years and above hapa,
Songa songa.
hao ndio wazee wanatuletea ukabila sana. Sikudanganyi, hii generation mahali tumefika sahii, hakuna mambo ya kungoja. Sisi hatutaki mambo ya kungoja. Hati in future, walisema Vision 2030. Sahii tumebaki na how many years tufike 2030? Sasa sahii ndiye mbaya hata kuliko mahali tumetoka.
Ati wazee bado wako.
Ati unapata mzee ako na 80 years ako na kitambi na mtoto ako na 40 years hana kitambi. Mzee ako na 50 ya 80 years hafai kuwa na kitambi. Wewe enda huko bwana, usione ati mimi naongea vibaya. Kuongea hapa, Mungu ndiye anakupea maneno unaongea. Usidhani hao watu wakisimama hapa wanasikia kitu wanasema, tunasema hao watu ni mafala. Unaona hao watu hata saa hii, for example, saa hii tupange tu line hapa, wangapi wanataka Ruto na wangapi wataki Ruto? Utapata watu wa Lula ndio watapanga wanataka Ruto. Anasema ati so long as John Mbadi yako kwa serikali yako sawa. Kwani John Mbadi anakuletea chakula kwa nyumba?